Mimi nimepewa kiti ya Kenya chairman ya Kenya Water Towers. Kenya Water Towers pale kazi yangu ni kuangalia vyanzo vya maji. Mahali penye maji inaanzia tisebere bulangabure mluwanga. Ha? Na mimi najua nikisema hapa nataka niseme so that pia wale watu mnanisukuma mkiniambia tulikubaliana, what happened, what changed? Tuliwapatia kura vile mlisema, mbona saa hizi tunahangaika? Nataka msikize vizuri. Mimi nashukuru Rais kunipatia hiyo nafasi kuserve Wakenya. However, mikono zangu mimi zimefungwa kwa sababu kwa ile board mimi tunaketi mara 6 kwa mwaka, na kila tukiketi mimi I'm paid 54,000 shillings per sitting times 6 in a year, and then mwisho wa mwezi napewa stipend ya 54,000 shillings. Ninyi mnanielewa vizuri? Na mimi nashukuru kwa hiyo kidogo ambayo nilipewa. Nataka niseme hapa, ndugu zetu, tunataka tuulize ndugu yetu Musalia, ndugu yetu Wetangula, ile 30% ambayo mlituambia juzi, tumeajiri polisi 5,000. Kila constituency ilikuwa inapewa watu 6. Ukipiga times 290 ni karibu 1,600. Hizi nafasi zingine 2,500 kwa share yetu ya 30% iko wapi? Jeshi vile vile. Kwa hivyo watoto wetu, sisi tumekuja hapa kwa huu mjadala tulete watu wetu pamoja, so that tukienda kuketi kwa ile meza, ile meza isiketiwe na matapeli. Tuweze kuketi pale tupiganie haki za watu wetu. Kwa hivyo watoto wetu, tumekuja hapa tuongee kama watoto wa mtu mmoja, ndio ikifika 2027 tuwe tunaweza keti kwa ile meza tukiangaliana macho kwa macho tukiwa na heshima. Kwa hivyo mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Ndugu yangu Natembeya, mimi niko na wewe kwa hii mjadala na tutasukuma hii mjadala bila kurudi nyuma.